La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Alhamisi katika juma la 11, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 48 aya ya kwanza hadi ya 14, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Wapendwa, leo Kristu anajidhihirisha kwetu kama mwalimu bora wa sala. Anatufunza kuwa sala nzuri iwe fupi na isiwe ya maneno mengi. Kristu sio tu mwalimu wetu bali pia ni mfano wa sala, kwani alisali kila mara, na ni kutokana na mazoea ya kumwona Bwana wao akisali kuwa wanafunzi wanaomba nao kufundishwa kusali. Sala ya Baba Yetu ni sala ambayo wengi wetu tumejifunza moyoni na tunaitumia kila siku. Mababa wa kanisa kama Tertullian waliita sala hii muktasari wa Injili yote, au sala kamili kabisa kama alivyoita Mtakatifu Thoma wa Aquino. Sala hii inatufundisha kumtegemea Mungu anayetupa yote hata pasipo na sala. Sala hii imebeba nia kuu saba ambazo zinatuwezesha sisi kuingia katika ushirika wa ndani na Baba ambaye kila mara yupo tayari kutupa zawadi nzuri ya yote, yani Roho Mtakatifu. Sala hii inatuonyesha kuwa tu watu wa Mungu, familia ya Mungu. Inatupa kabisa utambulisho wetu kama wana wa Mungu na kutuunganisha na Wakristo wengine wote kama watu wa familia moja, familia ya Mungu. Katika maombi yote saba ya sala hii, hakuna tunapojitaja sisi wenyewe, kwani maombi ya kwanza ni kwa ajili ya jina lake. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Ni funzo kwamba sisi tunamtegemea Mungu kwa kila kitu. Kristu anatualika kushiriki uhusiano wetu na Baba na kuyaelekeza maisha na sala zetu katika kufanya mapenzi ya Baba. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.